E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Siku ya jana niliweza kukuletea kwamba Kajala Masanja bwana ameweza kufanyiwa bonge moja la surprise na rafiki yake kipenzi, rafiki yake wa damu Lamata Leah, ambapo Lamata bwana alimnunulia kiwanja, moja ya zawadi ambayo watu wengi sana walifurahia, moja ya zawadi ambayo watu wengi sana waliipenda, zawadi ambayo kila mmoja alitamani rafiki yake amfanyie zawadi kama hiyo ya kumsurprise kwa likiwanja. Unaona bwana, watu wakasema Lamata Leah bwana ameona rafiki yake anazeka, hana pa kuishi, anaishi kwenye nyumba za watu, atazekea atafia kwenye nyumba za watu. Kwa hivyo akaamua kumpatia hilo lizawadi la kiwanja hilo, ili Kajala Masanja bwana aanze maisha ya kujenga na nini, vitu hivyo sasa atavifanya mwenyewe. Watu wakasema unaweza usishangae Lamata Leah akamjengea akamsurprise na lijumba. Hatari kweli kweli. So marafiki wa kweli wapo. Marafiki wa kweli wapo. Kajala Masanja ameweza hapa kuposti video sasa akiwa anakabidhiwa hicho kiwanja chake na kufurahia hicho kiwanja chake ambacho kakabidhiwa siku ya jana kama zawadi na rafiki yake Lamata Leah. Akaandika kwamba my dearest best friend, kaweka emoji ya kopa. Kuna watu Mungu huwaleta kwenye maisha yetu kama marafiki, lakini mwisho wake wanakuwa familia. Wewe ni mmoja wao. Asante kwa kuniongezea asset nyingine. Ulichonifanyia jana kimenigusa kwa namna ambayo siwezi kuelezea kwa maneno. Anasema kuninunulia kiwanja ni zawadi ambayo si kila mtu anaweza kutoa, na imeonyesha jinsi ulivyo na moyo wa upendo, ukarimu, kujali na kupenda sana. Mungu akutunze kwa ajili yangu. Alafu akamtagi hapa Lamata Leah. Kuna watu Mungu huwaleta kwenye maisha ya watu, kwenye maisha yetu kama marafiki, lakini mwisho wa siku mwisho wake wanakuwa familia. Wewe ni mmoja wao. Asante kwa kuniongezea asset nyingine. So maana yake Kajala Masanja anamaanisha kuwa alikuwa navyo, yani viwanja yuko navyo. Hiki pia ni ameongezewa tu, lakini yuko navyo. Ndio maana anasema hapa kuwa asante kwa kuniongezea asset nyingine. Kwa hiyo ametujibu wale wote ambao tulikuwa tunadhani kwamba labda Kajala Masanja bwana hana pa kukaa, anadanadana tu na maisha na nini. So hii imeonyesha kwamba jamani, anapo pa kukaa, na kama asset yuko nazo, asset yuko nazo. Kwa hiyo inawezekana kuna majumba yake huko ambayo yuko nayo huko, lakini ameamua tu zake kupanga, unaona bwana, au tayari yuko na maviwanja yake huko, lakini hajawahi tu kuonesha. Ndio maana hapa anasema kuwa hiyo ni asset ambazo ni asset mojawapo ambayo kaongezewa kwenye kati ya asset zake ambazo yuko nazo. Unaona bwana, anasema ulichokifanya jana kimenigusa kwa namna ambayo siwezi kuelezea kwa maneno. Kikuninunulia kiwanja ni zawadi ambayo si kila mtu anaweza kutoa, na imeonyesha jinsi gani ulivyo na moyo wa upendo, ukarimu na kujali. Mimi nakupenda sana, Mungu akutunze kwa ajili yangu. So ni ujumbe mfupi lakini una maana nzito sana. Jokate Mwegelo akasema this is a sweetie, you are the best my dear. Kamtagi hapa Lamata. Huyu akaja akasema please Mheshimiwa Jokate Mwegelo touch my DM. Huyu anasema Jokate Mwegelo mheshimiwa, ujumbe wangu upo DM. Okay. MC Garabia akaweka emoji ya makopa kama yote. Huyu anasema za asubuhi Garabia Garawat. Anasema nimeona nikulipie kwamba nimeona nikusalimie. Okay. Maana you are alone. Okay. Huyu akaja akasema, akaja akasemaje huyo? Anasema you are the sweetest I swear. Kamtagi hapa Lamata. Huyu ni Maua Sama. Jessica Mshama akasema kuwa Maua Sama I have to keep up my game as a best for sure. Na Maua Sama akamwambia kwamba girl me too. So hawa ni marafiki ambao wanaambizana kwamba inabidi wafanye juu chini na wao wafikie viwango ambavyo wamefikia kina Lamata Leah na Kajala.
Huyu Jessica Mshama anamwambia Maua Sama kuwa I have to keep up my game as a best for sure. Huyu anasema kwamba Queen Masanja akaweka emoji ya makopa, Risia akaweka emoji ya makopa. Hapo watu wamependa kweli kweli. Huyu anasema may God bless you. Huyu anasema congratulations, mashallah, congratulations Mrs. Konde. Huyu anasema mashallah, hongera sana, urafiki wa kweli upo. Ila mimi rafiki yangu atabaki kuwa mume wangu tu. Mashoga wakiwa kwenye shida ndo wanakutafuta. Unawasaidia wakijipata sasa wanatafuta sababu, wanakuona wewe mchawi, watakuroga. Anasema rafiki kama sio sitaki tena. Anasema nishagoma kwa kweli, mijitu unaisaidia kwa hali na mali alafu hainaga shukurani, ila Mungu fundi sana, alhamdulillah. Huyu anasema hapana jamani, da mwingi. Anasema hebu nijaribu mimi, mbona sina urafiki, sina unafiki. Okay. Huyu anasema tafuta rafiki mmoja kibonge, mpendane, hawanaga unafiki hao. Wengi wao wapo really, wana upendo sana. Huyu anasema kabisa kabisa kabisa. So hapo watu wameungana naye kwamba marafiki vibonge bwana hawanaga shida, wamenyokaga sana. Wanawake wakipendana wanapendana kweli kweli, wanaume hatupeanage zawadi kama hizi. Huyu anasema na siti za mbele kwenye vikao vyenu, mumwachie nani sasa? Nyie wahini siti tu, viwanja tuachieni sisi, sio mambo yenu. Nyie wahini siti za mbele kwenye vikao.